Bandari ya Lindi iliyopo mkoani Lindi kwa ujumla ilikuwa bandari muhimu kwa wafanyabiashara wa mwanzoni kabisa na wasafiri duniani. Mkoa wa Lindi unapatikana kijiografia katika upande wa kusini mashariki mwa Tanzania na vile vile upo katika ukanda wa pwani. Kwa mujibu wa sensa ya idadi ya watu na makazi ya mwaka 2002 kitaifa, mkoa wa Lindi kwa ujumla wake una wakazi 791,306 na inatarajiwa idadi hiyo kuongezeka zaidi ya hapo na kufikia zaidi ya milioni 1 katika jinsia zote za wanawake na wanaume kiujumla. Afisa ununuzi na ugavi wa bandari ya Mtwara Abdilahi Salim na kaimu mhandisi wa bandari hiyo Mhandisi Nobert Kaombwe wanaeleza mkakati uliopo wa kuhakikisha kuwa bandari hiyo inaleta mageuzi chanya kwa wakazi wa Mtwara.
Bandari ya Lindi ni ya siku nyingi, ni bandari ambayo imeanza tangu enzi ya mkoloni. Lengo lake ilikuwa kusafirisha mazao ya kilimo haswa katani. Mnavyoona upande wa pili, hayo yalikuwa mashamba ya katani au kwa jina lingine mkonge. Kwa hiyo tangu enzi hizo za mkoloni bandari hii ilitumika kama sehemu ya usafirishaji wa katani kwenda nje. Lakini katika mwendelezo huo huo bandari hii inatumika kusafirisha mazao mbalimbali, bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka hapa kwetu kwenda upande wa pili Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja hapa. Bandari hii mamlaka ya bandari iliona ni vizuri kuendeleza bandari hii kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo utaona gati tulilonalo limejengwa kwa thamani ya shilingi ya bilioni 3.5 hela ya Kitanzania. Utaona labda ni hiyo bilioni 3.5 inahusisha gati lenyewe mnazoziona hizo inaitwa nini? Dolphin na taa kuelekea upande, kwa sababu meli inavyokuja haswa nyakati za usiku lazima kuwe na mwanga. Kwa hiyo kuna taa ambazo zinaongoza meli. Vile vile kuna vitu vinaitwa navigation buoys. Kama mnavyoona maboya ya kijani kijani, ndio mradi mzima ulikuwa na kutoa mchanga, kwa imejaa sana mchanga hapa, hivyo kusababisha meli kushindwa kupaki hapa au kuegesha. Kwa hiyo baada ya mradi huu tuna uwezo wa kuegesha meli mpaka GRT 600.
Nitoe tu wito kwa wananchi na jamii kwa ujumla kwamba gati la Lindi liko tayari kuweza kuwahudumia. Vyombo ambavyo vinakusudiwa ni vile ambavyo vina ukubwa wa GRT 200 mpaka 600, kwa maana ya uwezo huo ni uwezo wa ubebaji wa hivyo vyombo. Kama ni meli au chombo chochote vinakuwa na uwezo ambao chombo kimesajiliwa. Kama miundombinu ya kibandari imeshakamilika, na wale ambao sasa wana vyombo au wasafirishaji lakini wenye boti za kuweza kubeba abiria sasa wanakaribishwa kuweza kutumia bandari hii ya Lindi. Mamlaka imeingia makubaliano na kampuni, imeingia mkataba na kampuni ya Royal Haskoning ambayo itafanya utafiti wa namna ya kuendeleza hizi bandari za mwambao huu wa pwani ya bahari ya Hindi kuanzia Kilwa mpaka Mtwara. Kuna bandari ambazo zimekwisha ainishwa ikiwepo bandari ya Kilwa Masoko, lakini ipo bandari ya Rushungi, tuna bandari ya Lindi na kwa Mtwara unao bandari ya Kisiwa Mgao. Hizi zote sasa hivi zinafanyiwa huu upembuzi yakinifu. Ni mradi ambao umeanza mwezi huu Oktoba na ni mradi wa miezi 18, kwa mpaka ifikapo ni mwisho wa mwaka ujao consultant ataweza kutoa taarifa na kuishauri mamlaka namna ya kuweza kuwekeza katika haya maeneo.
Subscribe MCL Digital.